33 wamelazwa hospitalini Nyamira baada ya kula nyama ya ng'ombe aliyekufa kijijini Nyakeore. Mwandishi wetu Kombo Alfayo yuko katika hospitali hiyo ambako wagonjwa wamelazwa, na sasa tunaungana naye kwa maelezo ya kina kwa njia ya moja kwa moja. Mtazamaji, tukiungana naye Alfayo Kombo ni Radhi atakuwa akitueleza zaidi kuhusiana na nyama hii ambayo ilitukia kuwa sumu. Atueleze zaidi jinsi wakazi wa eneo hili waliathirika. Na mnafahamisha kwamba tayari tumempata Kombo, sasa tuungane naye kwa njia moja kwa moja. Hujambo Kombo, kama unanipata kwa njia iliyo safi kabisa, wagonjwa wanaendelea vipi kupata nafuu kwa njia gani? Labda hali iko vipi katika hospitali hiyo?
Asante sana Ruga Ival. Hapa nilipo sasa hivi ni katika hospitali ya rufaa ya Nyamira, ambapo ukiangalia nyuma yangu tu ni wauguzi ambao wapo tayari kuwapokea baadhi ya wagonjwa ambao wanaendelea kuletwa. Ukiangalia gari ambalo linapita sasa hivi nyumba yangu ni la wale maafisa wa afya ambao bado pia wanazidi kukimbia katika eneo lile la Nyakeore, hasa wadi ya Kiabonyoru, ili kuhakikisha kwamba baadhi ya wale wagonjwa ambao walikuwa wamebaki pale. Kumbuka kwamba wagonjwa hawa kwa simu iliweza kupigwa jana mwendo wa saa 1 usiku na walikuwa tayari wameshakusanywa na kuwekwa katika shule ya upili ya msingi ambayo ipo pale Nyakeore, ili kuhakikisha kwamba wote wanakimbizwa kuja hapo, kwa sababu walikuwa wamefurika katika zahanati ndogo ya pale baada ya wao kula nyama ya ng'ombe ambaye aliaga siku ya Jumapili wiki iliyopita. Na tumepata fursa kuzungumza na mmoja wa wagonjwa ambaye alihusika katika kuchinja ng'ombe yule na kumzika na baadaye kubeba nyama ile kuelekea ambapo walienda wakaisambaza pale nyumbani. Na pia vile tumepata fursa kuzungumza na mkuu wa hospitali hii, tumezungumza naye na kufikia sasa wale 33 ambao walikuwa wameletwa katika hospitali hii ya rufaa ya Nyamira wameweza kupata nafuu. Baadhi tu wachache ndio bado tu hali yao imedhoofika kiasi, lakini kufikia sasa tunaona kwamba hali yao inazidi kunufaika na kuimarika maradufu kwa wale ambao wameweza kuletwa hasa katika hospitali hii ya rufaa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba maafisa wa afya ambao kutoka kaunti ya Nyamira wanaendelea kufika katika kijiji kile cha Nyakeore na kuhakikisha kwamba wamewapata kila mmoja yule ambaye alihusika kwa njia moja au nyingine kula ng'ombe yule. Na maafisa wa afya katika hospitali, magari yapo juu chini ya ambulensi zinazidi kukimbia katika eneo lile na zikiwaleta waliougua hasa katika kituo hiki cha zahanati. Kumbuka kwamba katika taarifa yetu ya saa 7 tutakuwa tunakupatia taarifa kamili yalijiri vipi mpaka wakazidi kuugua na hasa wakati huu ni kipi kile ambacho kinaendelea. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni, Ruga Iva, lakini kumbuka kwamba mtazamaji wetu tutakuwa tunakutaarifu katika taarifa zetu za saa 7 ni kipi ambacho kilijiri, watakuwa wanaeleza wenyewe, na vile vile msimamizi wa kituo hiki atakuwa anatueleza yalijiri vipi na kufikia sasa ni yapi ambaye yanaendelea. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka hospitali ya rufaa ya Nyamira.
Naam, asante sana Kombo.